Oi.
Kyoto. Uko wapi?
Mimi huyo huko.
Samalele samalale.
Walikum. Karibu.
Oma ngoma lijeki wabe walikumu ekyo sema walikunsilamu ondi tenda mangabe matusi benu besilamu ete lobolo luito ana masystem. Sasa amigo kabisa akili wewe, akili zako wewe ziko pimano na nitinamu.
Maswele. Hivi yani umefuata hapa ili unitusi ama vipi?
Acha nikusuti nikutusi. Maana wewe nimeona akili yako kabisa hamuna emo bongo ama bongo kuna gonjwa wetengo.
Mimi huyo.
Wewe
Maswele, nenda kwenye point, kuna nini?
Ati mimi siwezi nikaenda kwenye point, maana nikienda kwenye point nitafunga goli mingi sana. Mwe nikale huku ku defense. Sawa? Amigo kabisa wewe ule mtoto wa batu ambaye anakuvulumia, ale muvumilia obe kwa shida na raha. Eh? Mtoto anakula nani makayabo, eh? Anakula hivi vyote vimashamba vyako hivi yatokweme, hivi vyako vimalegime. Lola on. Angalia bwenye huku unalima sasa. Hakuna hata kitu, lakini mtoto anavumilia kabuchungu. Eh? Unaenda kumfukuza aende tu kwabo vile.
Maswele, sikiza nikwambie. Unajua mimi nakuheshimu sana. Nilifikiria ati labda wakati ulifika hapa labda kuna swala la muhimu sana ambalo ulioniletea hapa, kumbe ni ujinga tu. Si ndio? Sikiza nikwambie Maswele, mimi sio mjinga, weza sio mpumbavu kama wewe. Eh? Mimi niendelee kuishi na malaya. Kwa nini? Alikuwa mwenyewe unajua mke wangu alikuwa shanza malaya.
Hapo ba malaya ndio benye sie tuko tunatafuta amigo. Malaya mwenye kwa kuletea franka masaa mile masaa 20 mama inakuwa madolari Makayabo ale soke na nyo oke juma hili.
Toka makayabo wewe.
Sawa?
Unanitukana mimi?
Eh, na kutukana wewe.
Hey, ndio ile wanakuambia nani mimi yake kama nenda alo. Ndio hivyo. Wewe umenifuata kwangu alafu tena unanitukana mimi. Sasa huko ambapo tunapoelekea tutakuja tukorogane kabisa, nitakuja nikuumize.
Eh, kama ni shile sukari wewe make tokorogane nosi.
Nisikize nikwambie Maswele. Nakuheshimia sana. Nakumbuka siku ile wakati mimi nimekufuata na kuambia tu unipatie ushauri, uliniambia eti ungenipatia ushauri ni muue. Sasa mimi sitomuua, nilifukuza aende kwao tena ni kwa usalama kabisa. Sasa nini tena?
Sasa vile ndio unaenda kuruhusu hata ule muganga mwenye nilikiaka kuta hapa kwako ule wadumbwe. Hivi sasa ndio matanza enda sasa kwa bibi yako.
Hey.
Ochomo be macha bote ilemu.
Hey, Maswele.
Mbakamo bota na nganga.
Hey, Maswele, sasa leo unanipandisha mimi sauti, si ndio? Nenda kwako.
Amigo mimi kitu
Nakwambia Maswele, nenda kwako.
wewe kabisa sio kumfukuza ule mwanamke, maana vile unaingiza hata
Nitaishije na mwanamke ambaye ni malaya, Maswele?
Na mwana holo kwa nipatie basi mua niende na Mbili ngene.
Uende kwenu. Nenda kwako, hata nani mua hapa upati kabisa.
Unaanza kuharibu warafiki amigo. Nipatie basi, hata hakuna hata ndizi yenye ilikoma.
Mafu.
Eh?
Oi. Nitakukoroga sasa hivi.
Sawa, kama wewe utakuwa sukari basi mimi.
Nitakuvuruga Maswele.
Amigo. Ah! Mpafu. Utanivuruga, usile kivuruga.
Sikia nikwambie.
Basi maisha.
Unaona Diamond alijua imba kweli.
Alimba kweli.
Anakuimbia sasampa sasampa dada. Hii siku mwanaume akikuya anakuya naye na hela.
Sasa.
Munakulana anatoka nenda zake. Basi ni nini?
Sasampa sasampa.
Eh.
Mweye batoto mweye, muchunge nibambie. Mbele ya kuolewa dada, chunguza kwanza mwanaume. Ujue mwanaume anaishi ai, kama uko na franga ujue hizo franga zinatoka njia gani. Si munaona Maclovis huyu?
Tunamuona, tunamjua.
Tunamjua. Si ndo patron mwa hii quartier. Huyu Maclovis huyu. Hey, zile franga zake kumbe ni za kuzimu. Franga za madawa.
Maajabu.
Muchunge nibambie habari. Bwana ni mwema kwetu, hawezi tuacha. Oh, Bwana ni mwema kwetu, hawezi tuacha. Ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu. Twapaswa kushukuru.
Oh Bwana. Nikosha sasa hautafika tena.
Dema, nikosa kufika juu ya nini?
Dada karibu mtoto wetu.
Stare.
Hey!
Mkwa hapa.
Chunga mama, tuko tunakaza. Karibu dada.
Nisha karibia rafiki yangu.
Ni kweli unaanza kuchunga na kukuya ukui.
Nilikawia.
Dada likawia mtoto wetu likawi.
Ay, mkwa hapa na watoto.
Sie tuko sawa, labda mweye tu huko dada.
Ah, si tu kusumbuka sumbuka na maisha rafiki yangu. Naona gisi nishagonda.
Na nini tena mtoto wetu? Kusumbuka na maisha unaweza sumbuka we. Bibi ya mganga Kibilo. Hey!
Siwezi sumbuka.
Utuulize sie kugonda na kusumbuka hapana mweye.
Mungu akusame kweli. Mimi siwezi gonda.
Utagonda ai. Hapana mama. Kama franga bwanako uko nazo, kama madawa za kuponya kama zote iko nazo, kisha ulie ku
Nakwambia rafiki yangu mganga ajigange. Mie nasema vile mganga ajigange juu ya nini? Unaona unasema iko na makuta, anatunza watu.
Ndio.
Lakini sasa ushangali mie nachakaa. Nakosa vyakula. Lakini sasa ushangale no, unajua Maclovis.
Namjua Maclovis, nitamsahau Maclovis. Mimi nitakosa kujua hapana, si Maclovis huyu sapere na
Wala unajua mwingine upatro kumbe unamjua huyo huyo. Kama na utajiri wote ule ni mme wangu.
Bwana yako
Bwana yangu. Hiyo ni siri na kuibia. Kama na iko na ule utajiri ni mme wangu.
kweli.
Unaona ile miwani yenye anavaga? Ile miwani. Maki akipoteza tu ile tu, utajiri wote unamwishia katu katu. Hiyo ni siri na kuibia. Lakini
Hey! Kumbe usione kila utajiri mtu utamwona mtu kuna franga, sijui anavaa vizuri, sijui nini. Kumbe zingine ni za kutoka kwenyewe. Dada, pole mtoto wetu afi, bwana yako atajirishe wengine, kisha wao wangaike, yabakie vile gisi iko.
bwana yangu
Siwezi itika mimi.
ndio kweli hiyo.
Siwezi itika. Siwezi hata kusikia.
Hata ukipenda na we leo anakutajirisha.
Hizo franga hizo. Hizo franga hizo.
Lakini dada ni mongo. Unaweza itikia habari dada uko nasema bongo, mie nakubishia. Ule kaka ule sapere nabisha bongo.
Unabisha? Sawa mama.
Nabisha ndio.
Sawa, naona bisha.
Mie ndo make ndo yale yale sasa.
Maana na mimi nasema bongo.
Unasema bongo dada.
Mimi najiendea.
Kiukweli mganga amenikasirisha sana. Nilifikiri kuwa nikituma ile miwani duniani itakwenda kutupatia faida kubwa. Kumbe ndo tunazidi kupoteza kila kitu. Hivyo basi, kuna plani kubwa ambayo naipanga kwa sababu ya yule mganga. Kuna kitu kikubwa ambacho nitakitengeneza. Au unaonaje hapo?
Ndiyo mtukufu malkia wangu, hata mimi hilo jambo limeniumiza sana. Kwa hivyo fanya ambavyo utakavyofanya, mimi niko nyuma yako malkia wangu.
Rafiki yangu, hapa kwenu yani pana mazingira mazuri. Wanakuambia.
Umepapenda?
Nimepapenda, ni pazuri.
Karibu.
Asante.
Mambo ya nyumbani.
Ni sawa.
Haya rafiki yangu, kama nakuita hapa kuna jambo.
Hey, mama wa mahabari, wewe ninavyokujua. Niambie.
Nilikuwa mkupita pita huko, tunajizungurusha huko, habari sasa nilisikia mama, sijui kama utaamini.
Sasa uniambie rafiki yangu.
Kuwa mpole mama, nitakwambia.
Nasikiliza.
Nimesikia habari ya kwamba kusema ile miwani ya Maclovis ambayo kila siku mlikuwa mnabebana kwa sababu ya miwani ilikuwa ni ya giza. Alikuwa anapewa masharti ya ile miwani ile. He.
Hivi Siara, wewe unaelewa watu? Watu wanaongea sana. Kwa kuongea tu watu wanaweza wakakuzigishia kitu eti umeua na hujaua.
Maneno ya watu, maneno ya watu kivipi? Hiyo ni kweli. Wewe mwenyewe tu umeona hela za Maclovis zilivyokuwa na masharti, maisha ya kwao, mama yake, wa dada yake, waloko yake, jinsi walivyokuwa wanaishi na yeye alikuwa na pesa. Wewe pekee umeona jinsi Maclovis amekuwa yote amezofika kwa sababu ya ile miwani. Kisha useme aseme ni maneno ya watu tu ya watu wa kuongea. Mimi siwezi nikaaminia hivi.
Siara, acha nikwambie. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. So kama alikuwa na biashara vyake, biashara vikawa vitembee vizuri kwenye soko, na mtu anaweza akafilisika, lakini kwa kusema eti miwani yake oh ilikuwa kama ya giza, oh nini, mimi sikubaliani na hiyo. Watu wanaongeaga sana. Siwezi kabisa.
Wewe mwenyewe tu umeona tu hela yake jinsi ilivyokuwa na masharti. Hata huyo Mungu anapanaga, hatuagi sharti.
Yeah, nitaenda lakini mpaka niwasiliane na mama kwanza.
Baby, nikwambie kitu.
Yes, feel free man.
Kwanza, hiyo miwani yako inakupendeza sana tu.
I love you.
Pili, usikasirike.
Kwani vipi? Kuna chochote kibaya ambacho unataka kuniambia?
Sio kibaya. La, tunaona kama tumeshakaa muda mrefu kwa mapenzi yetu.
Yeah.
Hivyo ndo nilikuwa nataka nijue baby. Unapangilia ama utanioa lini?
Kuoana.
Ndio.
As two. Mimi na wewe. Of course nitakuoa. Nitakuoa. Lakini itaomba muda kidogo. Natakiwa kujipanga. Ya, natakiwa nijipange kwanza. Lakini nitakuoa.
Baby, ujipange tena. Hapa naona una nyumba nzuri, una kila kitu, una pesa. Utajipanga nini tena?
Of course, yes. Do you think I have everything? Lakini wewe ndio unafikiria hivyo. Wewe unafikiria hivyo kwamba nina pesa na kila kitu. Lakini kwangu bado sana natakiwa kujipanga.
Baby, hujafikiria kwamba hata ukinioa mimi kwa mfano nachukua ujauzito na kuzalia katoto, unakuwa na familia humu ndani. Unaona kama ni jambo njema? Please, baby, fanya hivyo.
Justine, may I ask you a question? Naweza kuuliza swali?
Niulize.
Hivi tangu nipo na wewe katika mapenzi, tangu nipo na wewe katika uhusiano wetu, kuna kitu gani ambacho umeshawahi kuniomba alafu nikashindwa kukuhudumia kama vile mpenzi wako?
Hakuna.
So what? Kama umeshajua kwamba hakuna chochote ambacho unachokosa kama vile mpenzi wako, nini ambacho kinakupelekea mpaka ujikute kwamba unatamani maisha ya ndoa? Hivi unafikiri ni wanawake wangapi ambao wapo katika nyumba zao na ambao wanasumbuka?
Wewe si kila kitu unapata huko? Hivi kuna huduma gani ambayo mimi binafsi nimeshashindwa kukutimizia eti kisa sijakuoa?
Bibi, si ndio nataka niwe mke wako.
Sisi wewe ni mtoto mdogo ambao unatakiwa kukaa nyumbani kwenu, unakaa unasoma. Maisha ya kuolewa, maisha haya yametoka wapi? Eti haya yametoka wapi? Hivi wanawake mna matatizo gani nyie? Nyie mna matatizo gani? Muone. Kitoto kidogo. Wewe si bado kichanga kabisa, kichanga kabisa ambacho unatakiwa kukaa shule na unasoma. Hayo maisha ya kudanga ambayo umeyazoea huko ndo rafiki kwamba umekuwa mkubwa kuolewa. Sikiza nakwambia kitu kimoja. Ikiwa utatamani utaendelea kuniongelea pointi zako hizo za kupenda kuolewa, au ikiwa ulinipenda mimi sababu ya kufikiria kwamba tutakuja kuoana siku moja ama katika kipindi hichi ambacho nakwenda kukifikiria wewe, bado sana. Natakiwa nijipange. Na sio kama hivyo unavyofikiria wewe.
Mwisho wangu Maclovis, kwenye njia zangu za giza umechora taa kwa vidole, nikitembea siogopi tena. Mwisho wangu Maclovis, kama ndevu za jua asubuhi, nikikosea unaniita taratibu, unaniambia.
Lakini basi mimi naona tumwachie Mungu tu. Namsikilia huruma kweli.
Si tumwachie Mungu, amini usiamini ndugu yangu, ile miwani ilikuwa ni ya giza. We kubali tu.
Maclovis.
Haya mama, utaendelea kumpenda na umaskini wake.
Namsikilia huruma kweli. Siara. Mimi kwa Maclovis sijapata pesa. Ile pesa yake mimi sijaifuata. Nilimpenda kadiri na gisi alivyo.
Hey. Ai, endelea kumpenda sasa. Ndio huyo, hana tena kitu. Unahisi utachakaa. Endelea kumpenda.
Sasa tunacheza ngapi sasa?
Hapana.
Muko hapo. Muwai huku chini tu nakutana na ni damu imepapa msiwa sambali wote na kilato cha Maclovis kiko pale.
Kuko nini?
Lakini mwili wake sijauona.